Naitwa Suleiman Msuya. Niko gazeti la Raia Mwema. Sauti yangu nzuri kama kwako, si ndio? Okay. Nimesoma maazimio 9 kama sijakosea. Kwa haraka haraka azimio niliona jipya ni hilo la mwisho. 2019 mlitoa maazimio kama haya haya na mkatangaza kwamba kama hakutakuwa na hizo reform hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Mmeenda. Leo tena unatangaza kwamba hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Hauoni Watanzania wanaanza kuhisi kwamba ndio kauli zenu na hamtatofautiana nayo kama 14 walivyosema kwamba vina watapeli? Swala la pili ni kuhusiana na uchaguzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa mchakato wa uchaguzi ndani ya Chadema pia kuna kauli za sintofahamu kati ya wenyewe kwa wenyewe kwamba kuna maandalizi ya kutosha ndani ya chama na vitu kama hivyo. Leo hii imetokea hii iliyotokea. Unataka uweze kuwathibitishia Tanzania kwamba mchakato ulikuwa changamoto tangia ndani ya chama, hivyo sio jambo la ajabu. Umetoa takwimu za kinamba kwamba waziri amedanganya na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho mtatembea nacho kwenda mahakamani katika hizo fakti za namba, kama mnavyosema mbunge wenu Sugu kwa sema namba hazidanganyi. Swala la tatu kama sio la pili ni nje kidogo ya hoja hii ya leo uliyozungumza, kwa sababu tumepata fursa ya kuona, tunataka tuulize katika muktadha wa demokrasia uliozungumza muda wote, kwa sasa kwa sisi tunafuatilia hasa makundi sogozi ambao kuna mchanganyiko wa vyama vya siasa wa Chadema, CCM na waandishi kama sisi, kuna mvutano mkubwa ndani ya chama kwamba makamu wako anatarajia kugombea uwenyekiti lakini pia na urais, lakini sio kwamba ni ameshatangaza, kwa maana kwa mujibu wa katibu alishaandika mpaka barua. Kuna pia wakina Odero Odero, wewe hujatangaza. Hebu wathibitishie Tanzania kwa hali ninayoifuatilia mimi, Lissu anapigwa sana mawe kama vile sio mwanachadema, kama vile msaliti. Wewe umekaa kimya. Hili unalibariki au? Lakini je, na wewe utagombea? Kwa sababu miaka 20 umepigania demokrasia na kila siku ndio hivi kama vile unapozungumza kilio kilio.
Asante.
Mimi naitwa John Marwa, natoka Jambo TV. Nitakuwa na maswali matatu. Swali la kwanza, Mheshimiwa Freeman, umesema kwamba kauli za rais na viongozi wa CCM zimekwenda kinyume na matendo kwenye uchaguzi, kwa sababu waliahidi uchaguzi utakuwa ni wa huru, na hata siku rais anapiga kura alisema maamuzi ya wananchi yaaminiwe. Swali langu mimi kwako, CCM na serikali yake imekuwa ikiwarubuni nyinyi Chadema na vyama vya upinzani kwa mara nyingi kwa kauli hizi. Utakumbuka mwenyewe ulikiri kwenye maliziano kwamba hawa watu waliwa blackmail. Sasa imekuwaje tena kwa mara ya pili? Umesema hapo sheria na taratibu zote zilikuwa za kikandamizaji. Ilikuwaje mkaacha kudili na sheria na kanuni za uchaguzi mkaitikia kauli za viongozi? Swali la pili ambalo sasa swali la pili na tatu nitamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya haya yote, Mheshimiwa Lissu, ninyi hii miaka yote mitatu mmetumia njia ya consultation na engagement kwa serikali kupushi ajenda zenu na mabadiliko, lakini mambo yote haya hii njia mlizokuwa mnatumia zimeonyesha kushindwa, kwa maana ya wenzenu katika serikali na katika Chama cha Mapinduzi wameonyesha kutokuheshimu hizi engagement. Sasa je, mnatokaje hapa ili kuhakikisha sasa kwamba madai yenu haya serikali inayasikiliza. Swali la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapo kwamba uchaguzi hauna utofauti kabisa na uchaguzi wa 2019 kutokana na namna ulivyoendeshwa. Baada ya Samia kuingia madarakani, chama chenu mlionyesha wazi kabisa kwamba tuna new political reform kwenye nchi. Leo mnasema ni yale yale ya awamu iliyopita ambayo mlilebo, hasa wewe Mheshimiwa Lissu, kwamba ilikuwa ni awamu ya dictatorship. Je, Chadema kwa sasa mko tayari kuwaambia Watanzania kwamba awamu ya sita nayo ni awamu ya kidikteta based on fact ambazo na nyinyi wenyewe mmezitoa? Asante.
Asante,
Asante, naitwa Elizabeth kutoka Nipashe. Mimi nataka kufahamu, mwenyekiti umesema kuna makosa mengi na mapungufu mengi kwenye sheria na kanuni zilizotumika kwenye uchaguzi huu, lakini pia umesema kuna mapungufu mengi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, na umesema kama hakutakuwepo na reform hakuna uchaguzi. Tukiangalia bado ni muda mfupi sana kuelekea mwaka kesho, na umesema mnataka angalau yafanyike maboresho kwenye baadhi ya maeneo ambayo mnaona ni muhimu. Nataka kufahamu baadhi ya maeneo ambayo mnataka hayo ya muhimu ni yapi? La pili, nataka kufahamu umesema kwamba no reforms no election. Unamaanisha Chadema mtasusia au unamaanisha nini? Asante.
Asante, mimi naitwa Raidhan wa Jambo TV. Pamoja na yote ambayo kama chama mmetoa tamko, lakini kumekuwa na hoja kwamba tamko kama hili ambalo mmelitoa hivi sasa halina utofauti na mengine mengi ambayo mmeyatoa kwa tangu kuanzia mwaka 2019 katika chaguzi zilizopita 2020 na michakato yote ambayo katikati hapa ambayo mnahisi kwamba mmekandamizwa kwa namna moja ama nyingine. Na hata kabla ya tamko lenu kumekuwa na hoja kwamba pengine ukimya wenu ambao ulikuwa unatokea ni kama mnatafuta namna yoyote ya kuja kutoa tamko ambalo mtawapoza watu ili wakati huo watu wakishasahau maisha mengine yaweze kuendelea. Kuna jambo moja ambalo nataka nifahamu kutoka kwako mwenyekiti. Iko taarifa ya kwamba mfululizo wa matamko haya na wakati mwingine matamko haya yanakosa kutoa matunda yale ambayo pengine mnayalenga ama yale ambayo wananchi wanakusudia. Hamuoni kama ushawishi wenu sasa utakuwa unapungua kwa wananchi kwa sababu utekelezaji wa matamko yenu mengi umekuwa hafifu na wakati mwingine anatengeneza maswali mengi kuhusu ufanisi wa hayo? Hilo swali langu la kwanza. Lakini ajenda ya pili, nimewaambia wananchi kwamba wasishirikiane na viongozi ambao wamechaguliwa, wale ambao mmesema wametangazwa. Tunakumbuka ya kwamba kwa mfumo wa nchi yetu viongozi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa wana nafasi kubwa kwa maana ya maisha ya kila siku. Watu wakiwa na kesi wanahitaji barua, wanafunzi wakati mwingine wanahitaji kupata barua kwenda kwenye kazi na kazi nyingine ambazo kwa kawaida hawezi kupata support hiyo kutoka serikali kuu. Hamuoni kama tamko lenu hili ama agizo lenu hili huenda utekelezaji wake ukawa mgumu kwa sababu sio wanachama wenu, sio Watanzania kwa ujumla wao, ili maisha yao yaweze kwenda ya kila siku kwa maana ya harakati zao za kawaida, wanawahitaji wao zaidi viongozi kuliko viongozi hao wanaowahitaji hao wananchi. Hilo swali langu la pili ambalo nataka nilifahamu kutoka kwa sasa.
nashukuru. Muuliza swali wa mwisho huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pole na majukumu kwanza. Mimi naitwa Okoka Mnenuka. Kwanza nikuchukue naam, natoka Clouds FM.
Chombo gani? Chombo gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, 2000 na mwaka 2000 nimekushuhudia nikiwa darasa la tatu unafanya kampeni shule ya msingi Njombe Mdete pale, na niliona haso yako nikiwa mdogo kabisa, almost a teenager, ukiwa na speaker moja na mic uko peke yako. Hiyo ni almost miaka 24 iliyopita. Sasa hivi degree yangu ina miaka 10, bado ni mwenyekiti wa Chadema. Umefikiria au umepata mtu sahihi wa kumwachia nafasi yako?
Lakini sio swali, nakupa maua yako. Wewe ni game changer. Naomba nimpe maua yake pia mwenyekiti. Mrema utanilinda? Mrema utanilinda? Mrema utanilinda?
Tafadhali naomba utulivu. Tunaomba utulivu tafadhali. Endelea.
Mwenyekiti Mbowe, sikupi pressure ya kuachia nafasi yako mwenyekiti. Nataka tu kujua una mtu sahihi ambaye anaweza kuwa mwenyekiti, sababu miaka zaidi ya 28 iliyopita nimekushuhudia nikiwa shule ya msingi wewe kama mwenyekiti. Na la mwisho nakupa maua yako, ni game changer. Umefanya vijana wengi wa kizazi changu kupenda siasa hasa za upinzani. Shukrani.
Asante, naomba hiyo maiki. Tafadhali tunaomba utulivu. Maswali yote yana majibu, kwa hiyo msiogope. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kadiri ya mlivyojipanga meza kuu, naona meza kuu wanaendelea kujipanga.
Ona leo yalifanyika miaka 1000 iliyopita. Kizazi kutoka, upepo unavuma na kurudi. Politics is a game of dynamics. Unaweza ukazungumza maneno hata mara 1000 kutokana na mazingira yalivyopo. Sasa ndugu zangu, ufikiri kwamba kwa sababu tulizungumza 219 halikutekelezwa, tuache kuzungumza, turudi nyumbani tukalale? Hebu naomba utulivu wana Chadema tafadhali, naomba tuwe na utulivu kidogo. Kazi ya siasa ni kazi ambayo ni endelevu, haiishi wala haianzi. Itakuwepo, tutatoka sisi, watakuja wengine, watazungumza maneno haya haya. Niwakumbushe, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, wengine mmekiri hapa mlikuwa wako wadogo, wengine mlikuwa mjazaliwa. Miaka 33 iliyopita ajenda ya katiba mpya imekuwa ni ajenda ya kudumu, na imekuwa ni ajenda ya kudumu kushabihisha jeuri na kiburi cha watawala. Laiti watawala wangekuwa wanasikiliza kilio cha wengine, leo tungekuwa tuzungumzi hoja ya katiba ya nchi. Lakini kwa miaka 33 tunazunguka katiba. Hamjazaliwa tumeizungumza katiba. Mmezaliwa, mmekuwa wazee na wengine mmeoa, tunaendelea kuizungumza katiba. Ina maana kwa sababu tuliizungumza miaka 33 iliyopita, watendaji ama wa serikali hawakutekeleza, sisi tuache kuzungumza, siasa itakuwa ina maana gani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi, mnapokuwa mnahukumu, mhukumu kwa kuangalia uhalisia. Hivi nyewe mnategemea Chadema ikiamua kukaa kimya, nani atasema? Au ninyi mtaona raha kwamba Chadema tutangaze kwamba sasa kila mmoja akamate panga, mkuki na fimbo na sime, tuingie mtaani tuchinjane? Ndio mtaona hii. Msimhukumu anayezungumza, mhukumuni mwenye kiburi cha kukubali matokeo na matakwa ya wananchi. Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi, Kwa mtu eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja, hiki ni chama cha siasa, kina watu wenye mitazamo tofauti, lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili, akili yao ni kufuatana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi ni tafsiri ya mtu. Ni tafsiri. Inawezekana kuna mmoja ama wawili ama kundi lingetamani maandalizi yawe tofauti, likawa tofauti, basi ndio hivyo. Angalieni idadi ya wagombea katika nchi, alafu msijisaulishe. Ningetegemea waandishi wa habari mtupongeze kwa kazi tuliyoifanya. Mkumbuke kwamba hii kazi imefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 tu.
Mikutano imeruhusiwa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingengoa wagombea wetu. Na wahakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa. Wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa. Nimesema tumeporomoshwa kwa makusudi kwa kipindi cha miaka 7 tufanye siasa. Tumeruhusiwa kurejea kwenye ulingo wa siasa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa kipindi cha less than 2 years tumeweza kurudisha mifumo ya chama kwenye vimitaa, kwenye vitongoji, kwenye kata, tumechagua viongozi mpaka sasa tunakwenda kumalizia taifa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi. Mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hezbollah kule Gaza na Hezbollah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaoendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar, kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia. Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha. Lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana. Hata wewe na mke wako mnachuzana. Hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana. Hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Utafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana Odero, aje nitagombea. Ni hivi. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yoyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema mbona anagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewa kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, Kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani Mbowe anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Mnyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea sisi wafanye kazi gani watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Wengine wanasema Mbowe umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wana Chadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna hiyo imekaa hiyo wawili kweli. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini. Wabaridi. Marwa wa Jambo TV. Kauli za rais na CCM imekuwa ikiwarubuni ninyi mama na maridhiano. Nilisema mapema 2019 tulisusa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makundi mbalimbali yalikuwa engaged katika kujaribu kutafuta kesho yetu iliyo bora zaidi, na wengi tuliamini kwa kauli. Sasa usipoamini kauli za viongozi wakuu wa taifa, ukamwamini nani? Sasa kutekeleza, wasipotekeleza sio dhambi yangu. Mimi niliamini kauli ya kiongozi, ya viongozi ambao wanaitoa hadharani, hata kwenye nyumba za ibada wametoa, sio mara moja wala sio mara mbili. Tusipoziamini tufanyeje? Lakini wao hawakutekeleza. Dhambi ya kutokutekeleza sio yangu tena, dhambi ya kutokutekeleza ni ya kwao. Na ndio sababu tulisema huu uchaguzi tushiriki, tuache linyeshe, tukajua panapo nini Yanapovuja. Kwa leo tukiongea hapa tunaongea na empirical data. Mmeona wenyewe kwa macho yenu wenyewe. Tukisusa mnasema ah, nyie Chadema kazi yenu kususa kila siku. Hamjawahi kusema hivyo? Tukishiriki mnasema oh, mmeshiriki wakati mnajua haitakuwa. Sisi tumekuwa tunapiga abrakadabra kwamba kesho kutakuwa nini? Ni hivi. Political engagement hazina formula. Political engagement mahali kokote ni dynamic na hazina formula, zinatokana na mazingira, uhalisia wakati unavyokuja. Kwa hiyo tuacheni tuswim katika hiyo dynamism ya siasa, ndio kazi ya siasa. Mtailaumu Chadema, tulianza vyama 19, nitafutieni vyama vingine 18 ukiacha kilichokuwa kwenye dola. Leo angalau mna mahali pa kukaa na kamera mmepanga, mnatuangalia, mnatuzodoa macho. Hebu tafuteni vyama vingine viko wapi, alafu muweze kuona kwamba Chadema tumedanganywa sana na tumedanganyika. Tumedanganyika, lakini pamoja na kudanganyika kote tumeendelea kukijenga chama na tutaendelea kukijenga chama tena kwa wivu mkubwa. Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Utamaduni wa kawaida, culture ya negotiation, inakutuma wewe unayekwenda kujadili kupima, utafute nini ukose nini. Huwezi kupata vyote kwa 100%, kwa sababu ni living process, ni process inayodumu, ni mchakato unaodumu. Reform ziko nyingi ambazo tumezidai kwa kupitia fora mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Hata kwenye minimum reform tunazozizungumza zote na madai yetu yote na wadau wengine, ndio sababu tukasema tunahitaji kufanya consolidation ya madai yetu. Watu wasifikiri ni swala la Chadema pekee. Katiba inatuhusu wote. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kitaaluma kama ninyi waandishi wa habari, kuna taasisi za wazalishaji mali, wenye viwanda, wenye biashara, wakulima, wafugaji. Hawa wote wanaguswa kwa njia moja au nyingine na reforms tunazotaka kuzifanya. Sasa kuna reforms ambazo ni long term na ambazo ni medium term. Kama kuna dhamira ya kweli, pressure ikiwa kubwa kwa wanasiasa, makundi yote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wanasheria wetu, waandishi wetu wa habari, tukiwa wote tuko responsible, tunaweza kuilazimisha serikali ikatoka na reform. Lakini nyinyi mnakaa tu, ndugu zangu, mnaona kwamba hawa ni Chadema tu, ni Chadema tu. Yaani kama vile hizi sheria mbovu za uchaguzi, katiba mbovu, mifumo mibovu ya haki katika taifa letu, ninyi haiwahusu. Inawahusu Chadema peke yenu. No, waandishi wa habari nyinyi ni fourth estate katika nchi. Ninyi ni muhimili muhimu sana kwenye nchi. Badala tu ya kutuzodoa upande wa pili na nyewe wenyewe take stock of yourself. Hebu jiangalieni waandishi wa habari, mnatenda haki kwa kiwango kipi katika nchi hii katika kuijenga demokrasia? Ni wa challenge, ni chombo gani cha habari kimoja kimeweza kufanya investigative journalism, kufanya utafiti kuhusu ubakaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuwapa hiyo nini? Hiyo audacity ya kuja kusimama na kutuchallenge sisi. Ninyi kama waandishi wa habari ambao mnapenya Ikulu, mnapenya TAMISEMI, mnapenya kwa waziri mkuu, mnapenya CCM, mnapenya Chadema, mnapenya mitaani, mnaandika, mna taaluma, mmesaidia nini ninyi kama taasisi za waandishi wa habari au jukwaa la wanahabari ama ninyi waandishi wa ujumla, mkatoka na analysis ya namna nchi hii imenajisiwa kwenye uchaguzi huu, mkamchallenge waziri wa TAMISEMI? You don't do that. Mnakuja Chadema tu mnatuona sisi tuna makosa. Tunapokea changamoto zenu na challenge zenu kwa heshima kubwa sana. Lakini na mimi nawaomba hii kazi tukaifanye pamoja. Sisi hatukuzaliwa watu pekee wa kufanya kazi hii, na tunashindwa kuipata kwa sababu hatupati msaada wa kutosha kutoka kwa watu muhimu kama ninyi. Laiti vyombo vya habari vingesimama kama vyombo vya habari vya wenzenu wa Kenya, vikatetea, vikapambana na serikali na yeyote anayefanya udhalimu katika taifa hili, nchi hii leo ingekuwa tofauti ya kuishi. Ndugu yangu YTV amezungumza mambo yale yale, tamko la leo halina tofauti, ushawishi wenu mnapungua, matamko yatekelezeki. Sasa ushawishi unapungua kwa gharama na kwa maumivu ya nani? Si ya wote jamani. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka miwili, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijui ni tathmini gani unayofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano, waliopigwa risasi, waliotekwa, mambo ya kweli. Polisi wanatanda Dar es Salaam nzima na mabomu na kila aina ya silaha. Wananchi wasipotokeza unasema ni Chadema mmefeli. Hivi ni Chadema tumefeli ama ni vyombo vya dola vimefeli kwa kuingiza dola barabarani kuwaumiza raia wao wanaodai haki zao? Sasa sisi tunafanya kazi ya utume, wala tutegemei shukrani, na lawama ni sehemu ya kutuimarisha. Namna mnavyozidi kutulaumu sisi ndio tunajipanga tumalize biashara hii, tukae ndani ya vikao, tukae mkao wa kwenda mbele kufanya kazi ya siasa. Sisi hatutapoa wala hatutaboa, tutaendelea kupambana. Ndugu yangu wa Klaus, mpaka 2000 ulikuwa Njombe. Mimi naongea na spika moja, wewe Mungu bwana. Mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, hapo mapema bosi, mimi nilianza kabla. Hii ngoma nimeipiga miaka 33 non stop. Na sina mpango kabisa wa kuacha ngoma hii. Yaani hii ngoma napigana nayo. Na kwa kusema mimi nitapigana, haina maana wenzangu nao wasipigane. Tunapigana wote. Hatutaki biashara ya kustaafu siasa wakati maonevu, wakati makandamizi, wakati utapeli katika siasa za nchi yetu unaendelea. Tunapumzikaje? Tutapambana mpaka siku ya kuingia kaburini, bila kujali wewe ni mwenyekiti ama wewe ni katibu ama wewe ni mbunge, lakini kazi ya kudai haki katika taifa letu haikuwa temporary. Hii ni permanent feature. Unaniambia nikastaafu, tunayowapigania imetimia. Hivi tungekuwa tunalipa kodi na wananchi mngesemaje? Hivi watu wote hawa wanajitolea. Wamekuja hapa wanajitolea. Sio wa serikali hawa. Wangekuwa CCM wanalipwa posho. Lakini watu wetu wote hawa wanazidi kwa kujitolea kwa mapenzi mema ya nchi. Mnawaambia wastaafu kwa sababu naona fulani amechoka. Ya mimi Mbowe nimechoka. Hebu muangalieni Rais Trump ana miaka mingapi na Mbowe na miaka mingapi? Hebu tafuta marais wazee huku duniani alafu useme na Mbowe ni mzee sana. Wapi bwana? Sasa unaona mzee sana, lakini tunaweza tukakutana mtaani vile vile tukasalimiana. Jamani, mimi nawashukuru sana. Wengine ambao wenzangu kwenda kuyazungumza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Chadema Peoples. Waheshimiwa viongozi, karibu.
Kwema? Eh? Sasa mimi nimeulizwa maswali na swali lake la kwanza linasema utaratibu wenu wa Kuhusiana na matatizo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ni masuala ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu karibu wote walifutwa, kama ambavyo 64% wamefutwa this time. Yalijitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, na kwa taarifa yako tu kaka John, matatizo haya tunayoyazungumza yamejitokeza katika kila uchaguzi tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Mimi nilikuwa mgombea 95 kama mwenyekiti. Ni matatizo yale yale. Sasa tofauti ni kwamba kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi. Na ukweli wa Mungu ni kwamba sisi hatujashindwa uchaguzi na CCM. Tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshindwa uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshindwa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JW, watumishi wa umma, badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndio njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, afanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia. Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no election. Tujiandae. Nimeulizwa tena, tulimuita John Pombe Magufuli na utawala wake madikteta. Je, tuko tayari kuwaita Mama Samia, huyu mama na utawala wake madikteta? Magufuli alikuwa anafungulia watu kesi za uongo. Zimeisha. Magufuli alikuwa anateka watu nyara na kuwaua. Utekaji nyara na mauaji yameisha. Yameisha. Magufuli alibaka uchaguzi wa 2019, Akabaka uchaguzi wa 2020. Niambieni kama yaliyotokea mwezi uliopita sio ubakaji. Tofauti pekee ninayoiona mimi na ambayo nimeisema ni tofauti ya jinsia tu. Ni tofauti ya jinsia tu. Kazi iendelee. Kazi ipi iendelee? Kazi ipi iendelee? Yule alisema hapa kazi tu, huyu anasema kazi. Kwa hiyo tushughulikie matatizo ya kimsingi ya nchi yetu. Mfumo wa utawala, mfumo mzima wa utawala, katiba na mfumo wa uchaguzi. Kwa sababu tunazungumzia habari ya uchaguzi, tuzungumzie matatizo ya mfumo wa uchaguzi. Haya ambayo yametokea leo yamezungumzwa na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Hakuna jipya kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. There's nothing new under the sun. Hakuna ambacho hakijasemwa kwamba kinahitaji mabadiliko tangu 95. Tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha sasa mbele hakuendeki kama hakuna mabadiliko ya mfumo. La mwisho ni la dada Elizabeth, maeneo gani yanayohitaji mabadiliko? Nafikiri tunahitaji kuyafafanua kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa waandishi wa habari. Ukiangalia mfumo wetu wa uchaguzi wote tangu mwaka 95, sizungumzi ya juzi, nazungumza tangu tumeanza 95 chaguzi za vyama vingi. Kwa nini tume ni shida? Tume ni shida kwa sababu moja, ni tume ya rais. Inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru, la. Ni tume ya rais. Inateuliwa na rais, inafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wajumbe wa tume, mtendaji wa tume, wateule wa rais. Wanaosimamia uchaguzi ni kina nani? Wakurugenzi, sio? Wanateuliwa na nani? Na rais. Wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wale wanaotumika chini, mkurugenzi anaitwa msimamizi wa uchaguzi, returning officer. Wale wanaitwa assistant returning officers, watendaji wa kata ama bwana mipango, ni watumishi wa nani? Katiba inasemaje juu ya watumishi wa umma? Mamlaka yao ya nidhamu ni rais. Mwajiri wao mkuu ni rais. Sawa sawa. Mapolisi ni wa nani? Usalama wa taifa ni wa nani? Na wote hao ndio wanaosimamia mfumo wa uchaguzi, watu wa rais. Kwa tatizo la kwanza ni hilo. Mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi hauko huru, ni mfumo wa rais, na kwa sababu hiyo ni mfumo wa CCM. Pili, sheria zikoje zinazohusu registration of voters, uandikishaji wa wapiga kura? Nani anayeweza kuhakiki idadi ya wapiga kura wanaoandikishwa kila mwaka? Nani? Ni tume peke yake. Kwa wakiamua kuongeza mamilioni ya wapiga kura hewa, nani anayewazuia? Registration of voters. Mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea, ndio maana tunazungumza engua engua. Mfumo mzima wa kampeni, zile kamati za maadili zile ni kamati za vita dhidi ya wapinzani, sio kamati za maadili ya chochote.
Masuala yote yanayohusu mawakala, masuala yote yanayohusu siku ya uchaguzi yenyewe, nani anayeingia au kutoka kwenye kituo cha upigaji kura, nani anayehesabu kura na anahesabu namna gani, nani anayetangaza matokeo na anatangazaje. Yote ni matatizo makubwa matupu. Huwa mnajiuliza hivi, wakishatangaza nani ni mbunge na nani rais, bado uchaguzi haujaisha? Kwa sababu bado kuna kujumlisha matokeo ya wabunge yote ili uweze kujua nani amefikisha 5% ili apate viti maalum na apate ruzuku. Wangapi huwa tunajiuliza hivi, hayo matokeo yanayo, hii allocation ya viti maalum huwa inafanyikaje? Hizo kura huwa ni kweli kiasi gani? Mimi nilifanya utafiti. Kila uchaguzi mkuu CCM wanapata viti maalum 6 vya bure. 6 vya bure. 6 ambavyo sio vya kura zao. Kwa sababu sisi bunge wakishatangazwa majimbo tunaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao. Kwa uchaguzi wetu, mfumo wetu mzima umejaa uharibifu. Hauwezi ukatenda haki. Hata mfumo wa kesi mahakamani, mi wakili, hauwezi ukatenda haki. Maana yake ni nini? Ukitaka seriously kufanya hayo yanayoitwa minimum reforms, lazima hayo maeneo yote yawe addressed. Maeneo kwa mfano ya utengenezaji wa majimbo. Mheshimiwa Shibuda, shikamoo.
Marahaba makamu mwenyekiti.
Dar es Salaam, nyie si tuko Dar es Salaam? 2020 Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura milioni 3,427,000. Sawa sawa. Ina majimbo 10 ya uchaguzi. Zanzibar iliyokuwa na wapiga kura 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Huo utaratibu umeandikwa wapi? Kwamba watu milioni 3,427,000 wachague wabunge 10, watu 566,000 wachague wabunge 50. Dar es Salaam ina majimbo 10 sawa na Mtwara yenye wabunge yenye watu 930,000. Kuna usawa hapo? Sasa yote haya ni matatizo ambayo tunaibiwa hata kabla hatujapiga kura. Inabidi uelewe, na yanahitaji mabadiliko. Na kwa vile hawataki uchaguzi, no reform, no election. Tujiandae. Nimemaliza. Kuna ambalo linahitaji majibu lingine? Lipi hilo?
Kwamba mwenyekiti alijibu hapo kuhusiana swali langu, lakini wewe ndio unaopigwa mawe. Wewe una kauli gani?
Jamani, mimi natembea na risasi mgongoni, sawa? Taogopa mawe ya mitandaoni? Unaelewa? Mimi natembea na risasi iko hapa. Taogopa na nini? Magufuli aliniita msaliti, aliniita mhaini, na akatuma watu nikaishi, nafahamu yaliyoendelea. Sasa nitaogopa hawa mashujaa wa mtandaoni? Tuendelee bwana, tuendelee. Mimi nimemaliza.
Shukrani sana makamu. Nawashukuru sana waheshimiwa viongozi na waandishi wa habari na wanachama mliojumuika nasi, na huu ndio mwisho Wa mkutano wetu, na kwa waandishi wa habari, kwa sababu mmeacha namba.